2 Corinthians 1:20. For no matter how many promises there are, for all the promises of God in him are yes, and in him amen, to the glory of God through us. Some versions will say, and the amen is said by us. I think it's the NIV. Ebu give us from the NIV. Uh-huh. Ebu someni. For no matter how many promises God has made, they are yes in Christ. And so, through him, the amen is spoken by us to the glory of God. The promise is given by God and they are yes in Christ. Our Father anapeana a promise na inakuwa yes in Christ. Sasa wewe ukishajua iko yes in Christ na unaona it's like that time has come, that's when you say amen. And the Bible says, and the amen inasemekana kwetu to the glory of God. So one of the things you need to do is hiyo hali ya kusema amen. And you know I was once a Catholic. The Catholics know what an amen means. For them, amen means na iwe hivyo. My mother tongue says, nĩgũtuĩke ũguo. I love that. Nĩgũtuĩke atĩa? Maũndũ macio mothe Bwana auga, that ni Father. Hiyo mambo yote amesema na iwe hivyo. And the amen is said unto us, is agreeing with the word of God. I found, brothers and sisters, wale watu ambao wanatembea in open doors in the promises of God, wamejifunza to agree with the word of God. Even when the word of God haionekani like it is making sense, they agree with the word. Hallelujah. Sema nitakubaliana. Na mwimbe hiyo wimbo kesho. Munasikia? Munasikia? Mwema tu. Nimesema nini? Nakubaliana na neno lako. Hayo wimbo inaniinua. Hiyo naweza imba ibada yote the whole day. Because hiyo kukubaliana ndio kusema what? Amen. I found unaweza kuwa kanisani lakini hukubaliani. In fact, watu wengi wanakubalianaga na shetani. Oh yeah. Think about that. Unakubaliana na ile kitu imekukalia. Because when you come for a service, we come to declare the word of God. Ya kwamba hiyo mizigo yote ambayo iko kwa mabega yako itaondolewa na nira itavunjwa kupitia mafuta. Isaiah 10:27. But what happens? Mtu aliye na mizigo anakataa kukubaliana na mtumishi wa Mungu, anakubaliana na mizigo yake. That's why I said yesterday, we speak things that are not as if they are. If you believe and agree with the word, the reality comes. Kwa hivyo, we are the people who say amen. And the amen is spoken to us. That's why, wapendwa, lazima ukue a crazy person. Anything God amekupromise, amini itatendeka. Anything God has promised you, Mungu ni mwaminifu, atatimiza. Hata